Wametoka kushinda, Simba wametoka kutoka sare, na Simba ndio kwangu mimi ndio timu yenye pressure kubwa. Ingawa yes, Dodoma nao wanaweza kuwa na pressure kubwa kwa sababu wanakwenda kucheza na timu kubwa ukilinganisha na wao wanacheza na bingwa watetezi. Simba watakuja kama timu ambayo imejeruhiwa na baada ya mechi hii hawatarudi tena kiwanjani mpaka mashindano wiki ya kimataifa iishe, waende tena wakacheze wao Champions League hizo, alafu warudi.
Ya kimataifa.
Kwa hiyo wanafaa kuwa wanaondoka kwenye mashindano ya ligi wakiwa wameacha rekodi, wakiwa wameacha walau rekodi ya kupata ushindi na alama 4 baada ya kuwa wamekusanya alama 1 kwenye mechi iliyopita. Kwa hiyo lakini haiwezi kuwa rahisi hivyo, kwa sababu kama Dodoma kwanza watacheza kwa kufahamu pressure ambao wako nao Simba, wakajaribu mwalimu Mbwana Makata akawa na mpango ambao unaweza ukawa frustrate Simba kwa muda mrefu tu, let's say dakika 20 mpaka 30 za kipindi cha kwanza, Simba wakiwa hawajapata goli watakuwa wana struggle. Lakini nataka kuamini pia mwalimu Da Rosa naye lazima pamoja na benchi lake la ufundi wamekaa na kuhighlight matatizo waliyopata kwenye mchezo uliopita. Mchezo uliopita, moja kati ya vitu ambavyo vilizungumzwa kutokuwa upande wa Simba ni kiwanja, na kiwanja cha Dodoma it's almost the same kiwanja walichotoka kucheza cha Karume kule Musoma. Kwa hiyo kama wanaamini kwamba kiwanja kilikuwa tatizo, then bado mechi ya leo kiwanja pia itakuwa tatizo.
Shida itakuwa pale pale.
Lakini to me I believe kiwanja hakiwezi kuwa tatizo kubwa sana, isipokuwa Simba wao wana pressure ambao wameipata, wana mechi tatu zimecheza hawajapata matokeo mazuri, wametoka kufungwa mara mbili, moja kufungwa na mtani wao katika ngao ya hisani, na sasa hivi baada ya kuwa hawajapata matokeo kwenye mechi ya ligi, lazima ile pressure inazidi kukua. Na haya maneno yanayozungumzwa, hata msikia mwenyekiti hapa akisema kwamba ndani ya Simba wenyewe hakuna maneno wala hakuna pressure.
Inazidi. Hakuna shida.
Hii pressure inatoka nje, na kwa sababu inatoka nje, bado hata kwa wachezaji, benchi la ufundi wanaifeel, hata kwa washabiki hii pressure iko pale, kila mmoja anaifeel. Kwa hiyo wao Simba kwangu mimi wana pressure kubwa. Wanachotakiwa kufanya Dodoma wawe relaxed na wawacheleweshe ili kuwastukiza kwenye kucheza, wanaweza kupata matokeo mazuri. Na kama Simba psychologically bado
Hawajakaa sawa sawa.
hawajarudi kwenye uwezo wao wa kawaida, mechi itakuwa ngumu, lakini itaweza kuwa nyepesi sana kama Simba wanaweza kupata mabao ya haraka haraka. Ukipata mabao within 15 minutes za mwanzo, basi ujue gharika linaweza likawaangukia Dodoma, kwa sababu
Na what if Dodoma wakipata bao?
wakipata bao una uwezekano mkubwa wa Simba kuendelea kupata matatizo, kwa sababu unajua timu ikiwa haijapata matokeo mazuri alafu ukaenda ukastukizwa kwa kufungwa, mpira unachezwa kichwani, psychologically unazidi kwenda chini ukiamini kwamba tunapata matokeo mabaya, na huku ukiwa na imani kwamba kesho yake au siku itakayofuata wapinzani wako wakubwa ambao wametoka kukufunga, wametoka kukusanya point tatu zingine, wanaweza wakacheza na wakapata matokeo mazuri.
Wanachanganyikiwa.
Kwa hiyo mnajikuta pressure iko kwenu zaidi kuliko ni timu ambayo imewafunga na ni timu ya kawaida by then. Kwa hiyo kwanza Dodoma watakiwa kuwa very relaxed, na wakiwastukiza kwa kuwafunga wanaweza kupata matokeo mazuri, lakini wasikubali kufungwa kwa mapema.
Wasikubali kufungwa kwa mapema.
Kwa mapema.
Kauli ya mwisho hiyo ya Jemedari Saidi Kazumari. Na kumbuka hii ni Sports HQ mwanamichezo. Tutarudi pia kupata maoni ya Jeff Lea.
TikTok, Capital E.